Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo, Askofu Mkuu mstaafu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, Mheshimiwa Baba Paroko Padri Timothy Ogutu, Mheshimiwa Padri Tabangu, msaidizi wa Mwadhama, Mheshimiwa Padre Vincent, paroko msaidizi, waheshimiwa watawa wa kike na wa kiume mlioko mahala hapa, waheshimiwa viongozi mbalimbali wa parokia na waumini wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Awali ya yote, ninaomba wote kwa pamoja kumshukuru Mungu kwa zawadi ya uhai na neema zake zilizotuwezesha kufika siku ya leo, na kuna mengi anayojalia siku zote. Naomba wote tupige makofi na vigelegele. Pili, kwa niaba yangu binafsi na kwa niaba ya halmashauri ya parokia ya Kimara, kwa moyo wa unyenyekevu tunakushukuru wewe Mwadhama Kardinali Pengo kwa kutuongoza katika adhimisho la misa takatifu na kutoa sakramenti ya kipaimara kwa waimarishwa wetu 52. Tunasema asante sana, Mungu akubariki na karibu sana Kimara. Tatu, tunawapongeza waimarishwa wetu waliopata kipaimara. Tunaomba kwa nguvu kubwa tuwapigie makofi na vigelegele. Siku ya leo parokia ya Maria Mtakatifu Kimara tuna furaha kubwa kwa sababu kiimani tumeongeza idadi ya waimarishwa ambao sasa ni askari kamili katika kuilinda na kuitetea imani ya Kanisa Katoliki, hasa kwa kuzingatia changamoto tulizonazo katika ulimwengu huu wenye utandawazi na mmomonyoko wa maadili kwa watoto na vijana. Tunapopata vijana walio tayari kufanya mafundisho na kuhitimu sakramenti ni jambo la kumshukuru Mungu. Tunaendelea kuomba neema zake Mwenyezi ili waimarishwa wetu waendelee kukua na kuishi imani Katoliki. Nasi viongozi na jumuiya yote ya waamini wa Kimara tunao wajibu wa kuwasaidia vijana wetu katika safari yao ya kufikia ufalme wa Mungu. Aidha, ninaomba pia nichukue nafasi hii kwa niaba ya uongozi wote wa parokia kuwashukuru kwa namna ya pekee Baba Paroko, Paroko msaidizi, walimu wa mafundisho ya kipaimara katika Sista Valentina na Sista Sofia, wazazi wa watoto waimarishwa na wote walioshiriki katika kazi kubwa ya kuwalea kiimani na kuwafundisha kwa takriban mwaka mmoja, na hatimaye leo tumeshuhudia wakipata sakramenti ya kipaimara. Tunasema asante sana, Mungu awalinde na kuongoza katika kazi njema mnayoifanya. Tunawashukuru pia mapadre mbalimbali ambao wameshiriki katika kufanikisha ibada yetu ya leo, wakiwemo WAWATA, Wimbo Mtakatifu, watumishi wa altare, kamati ya liturujia, wanakwaya, masista wa sakristia, vyombo vya habari, wakiwemo wapiga picha za kawaida, video na digital media, kwa kuhakikisha kwamba shughuli yetu inafana. Naomba kwa pamoja tuwapigie makofi na tuwashangilie. Baba Mwadhama, ingawaje leo sio siku yake, naomba kuchukua fursa hii kukujulisha kwamba mwaka huu 2023 parokia yetu inatimiza miaka 20 tangu izinduliwe mwaka 2003. Tunamshukuru Mungu kwa hatua hii na pia tunakushukuru wewe binafsi, kwani ndio uliidhinisha ujenzi wa kanisa na baadaye rasmi parokia yetu. Tunasema asante sana na Mungu akubariki. Pia katika kuhakikisha tunasonga mbele katika kazi ya uinjilishaji, parokia yetu inajenga kituo kikubwa cha maendeleo, na wiki ijayo tarehe 25 mwezi wa 6 tutakuwa na harambee kubwa ya kuchangia ujenzi wa kituo. Tunamwomba Mungu akujalie afya ili uweze kushiriki nasi siku hiyo ya harambee, wewe mwenyewe au kwa